Religious leaders drawn from various denominations under the umbrella Sauti Mashinani have urged Azimio leader Raila Odinga not to hold mass action meetings, saying the parallel meetings on Jamhuri Day may see the country split. Now, the leaders have urged dialogue and find a solution to the issues being raised. At the same time, the Sauti Mashinani group has urged Kenyans to share with the less fortunate as we approach the festive season.
Sauti Mashinani. Kenya ni moja. Sauti Mashinani. Sauti mwenye nguvu na uwe wa kupewa sifa na utukufu.
Number two, we are going to Kajiado and we are going to Murang'a to remove some.
Sisi kama wachungaji, kile tungesema ama kama Sauti Mashinani, tumepitia hiyo mambo sana ya njaa. So tukiongeza maandamano kwa njaa, naona ni kama haitakuwa vizuri. Kama wanaweza kuwa na dialogue, waweze kukaa chini waongee, hiyo ndiyo mapenzi yetu, because tutaki kuongezewa shida juu ya shida ingine.
Tafadhali kiongozi wetu wa opposition Mr. Raila Odinga aweze kukubali tu kwa nafasi hii ya Krismasi tusiwe na maandamano, ni kwa sababu watu wanastahili kupata chakula, tuweze kusaidiana, na kama ni jambo linalostahili muweze kuongea na rais wetu na deputy wake ili tusuluhishe hii mambo kwa kuongea.
Now, a memorial mass to mark a year since 24 members of St. Cecilia Choir in Mwingi Catholic Church lost their lives following an accident.